Kwamba huyu ana kiwango kikubwa. Faisal akaingia pale akamweka nje akakaa benchi kama ana injury au na matatizo yoyote. Hakuna mchezaji hata mmoja, sio Aziz Ki, sio Pacome, sio Chama wao, sio sijui Mudathiri nani, yoyote hawezi kumweka nje, anaanza first 11 pale.
Yes, karibu sana mtazamaji wa Richmedia, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Of course nimekusha kutamatisha mechi tunaelekea katika hatua ya makundi ambapo timu za Tanzania zimeweza kufanya vizuri. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameweza kufuzu katika hatua ya makundi, lakini pia Young Africans wameweza kufuzu katika hatua ya ligi ya mabingwa. Bwana, jambo kubwa ambalo lina trend na limeendelea kuumiza vichwa vya watu ni swala la Faisal Salum. Wanasema kwamba sasa hivi ni kiungo wa milioni 70 ameweza kuwakataa Azam, anataka milioni 70 ndo asign. Nikasema kwamba nimtafute kaka wa Faisal tuzungumze naye A to Z kile ambacho kimefanyika. Blaza, kitambo sana ndugu yangu.
Haya, kitambo sana mmepotea vijana wangu, vipi?
Bana, ni miaka
Ya, miaka mingi na so mingi sana, ni muda tu mfupi kidogo. Si unajua ligi ilisimama kidogo hapa tukasubiri ligi ianze tena. Umeona? Kwa hiyo ligi imeanza tena, tunashukuru na tunaona malumbilumbi yanayoendelea, na jana tumeona mchezo mzuri kama kawaida.
bana. Kaka Faisal bwana, nimekutafuta nikasema kwamba lazima tujue bwana, na maana ni mtu wa ndani wa familia, mdogo wako bwana, siku hizi unamuita kiungo wa milioni 70.
Ya, ni kweli kwa sababu Faisali thamani yake sasa hivi imepanda, na ukiangalia ubora wake anaoonyesha katika ligi yetu hii ya Tanzania, ya ni mchezaji kuna kipindi unatakiwa wachezaji wa ndani nao thamani yao ipande, na kuna muda unapokuwa na kiwango fulani inapaswa ulipwe kitu fulani, kwa sababu mpira ni jambo la muda mfupi, almost miaka 10, miaka 8, wengine mpaka 9, wengine waendelee huko, wengine wanafika hata miaka 5 miwili. Umeona? Kwa hiyo unapopata chance ya kiwango chako kuwa vizuri, lazima ujionyeshe ile thamani yako, kwa sababu baadaye wewe ndio utakuja kufaidika na familia yako endapo mpira utafanyaje. Leo hii tunamuona ndugu yetu mmoja Gerard amepata majeraha ya kupata ajali, leo hii hapaswi tena kucheza mpira. Kwa hiyo ingekuwa kesho yake iko vizuri, amejipambanua vizuri kwa kiwango chake na hela anayolipwa ni nzuri, ingekuwa leo hii asingetaka kuomba msaada. Umeona? Kwa hiyo yani kuna kipindi kifika, japokuwa tuombei mabaya, mabaya yanapokufika kama umeshajitengeneza vizuri na umepata pesa ya kutosha, inakuwa kwako wewe haikufanyaje, haikubani. Kwa hiyo Faisal ana haki ya kutaka kulipwa shilingi milioni 70 kwa mwezi, na pia itakuwa ni mchezaji wa kwanza Tanzania ghali. So wachezaji wa ndani tu, wachezaji wote wanacheza ligi hii, yeye ndio itakuwa analipwa pesa nzuri. Kwa hiyo wajipange Azam, kama wanahitaji uhitaji wake wajipange kwa hela hilo, kwa sababu yeye mwenyewe ameipambania ile Azam mpaka leo kwenda klabu bingwa, lakini wameenda kumwangusha kule. Na kama amemwangusha kule, maana yake yeye mwenyewe pia anahitaji timu ambayo itakuja kumfanikisha na kuja kumfanya yeye malengo yake yatimie au yaende mbali zaidi, kwa sababu hakuna mchezaji asiyopenda kwenda kucheza klabu bingwa au kwenda kucheza CAF Confederation ili aonekane. Sasa ikiwa timu yako ina hata hatua makundi haishiriki, kwamba kwako inakuwa huwezi kuonekana. Leo hii tunaona vijana wadogo tu wakina Babalua, wakina Chasambi, wakina Karabaraka ya wanaenda kucheza klabu bingwa, hali ya kuwa Faisal na muda mwingi katika ligi hii, lakini hakuweza kufanikiwa kwenda kucheza group stage.
Sasa nataka utuambie kwamba na utupe za ndani. Mara baada ya kutamatisha mechi ya nyuma kidogo, of course kuna picha ambazo zimekuwa zikitrend zikimuonyesha kwamba Engineer Saidi akiwa na rafiki yake Faisal Salum, pengine wakasema kwamba amepatana Ulaya, na mwenyewe Faisal Salum anasema kwamba hawezi mpaka kirudi Yanga labda rais wa Yanga aondoke. Aliweza kuzungumza na waandishi wa habari juzi kati akasema kwamba anahitajika na timu za Kariakoo. Tukasema kwamba tukutafute kaka Faisal, tuambie zile za ndani ambazo zipo ndani ya familia, tupe za ndani.
Nitawadokezea tu kidogo, kwa sababu ni kweli uhitaji wanamhitaji sana, na nilikwambia kwamba yule mtu wanamuona mbaya na wanampondea sana, lakini itafika siku tu watahitaji uhitaji wao. Na ukiangalia kwa kiwango alichokionyesha msimu uliopita, lazima wewe mwenyewe kama ulimpangia kwamba kumfanyia ubaya, lazima cool down. Kwa hiyo wao wameji cool down kupanga kwamba wamrudishe, lakini tu mimi nilimshauri, nikamwambia kama unataka kupotea rudi kule kwa nyuma mwiko. Ukirudi nyuma mwiko aisee, utaenda kupotea sana. Kwa nyuma mwiko utaenda kupotea sana, kwa sababu wapo walioenda timu pinzani Wakarudi kule ikawa hawapo, kwa sababu wana tabia mashabiki wao wanapenda kuweka vinyongo sana. Wanaweza kukuchokea tu mdomoni, lakini leo hii wasiku nini. Ukiangalia Alfonsi alimwambia kabisa kati ya andazi na nini kipi ni bora? Watu wakasema ni andazi. Sijui nani kala ugali na sukari, wakaakti kwamba wao wamekula ugali na sukari. Leo hii waje wakupokee eti waseme kwamba wanataka kuja kukufollow, sijui wanataka kufanyaje. Hiyo ni propaganda na hiyo ni mtego mtego tu. Ukiingia kwenye 18 umekwisha. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia ameshtuka. Kwa hiyo ile mwenyewe anajitafakari na anachukulia uamuzi kwamba harudi au asirudi.
Kwa hiyo kwa upande wa kwa mfano tuchukue Bahati, kapata bahati ya kwenda wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kuna mtu anaweza akamtoa pale?
Kumtoa kinamba, kimtoa ya anacheza Faisal, kwa sababu pale ukiangalia kwa kiwango chake yeye pale nafasi ya Jean Charles Ahoua anacheza vizuri tu Faisal Salum.
Namba yote. Kanyaga.
Ya, tena anakanyaga vizuri tu, na ukiangalia yule mtu hata pale dimba la chini anaweza akacheza, alafu kiuzuri yule anaweza kutokea hata pembeni akacheza, anaweza kutokea nini zile midfield zote akacheza. Na ukiangalia mpira lazima ukiwa na rotation, kuna muda utawahitaji wote, utamhitaji Charles Ahoua, utamhitaji Faisal Salum. Kwa hiyo sasa hivi modern football imebadilika. Kwa hiyo kwangu mimi akienda Msimbazi pale itakuwa kafanya kitu kizuri na dimbani pale atafurahi. Kwanza status yake itakuwa. Leo hii tunaona vijana wakina Charles Ahoua wamekuwa gumzo, wanaongelewa. Umeona, ukiangalia Debora Fernandes Mavambo anaongelewa. Ukiangalia sasa hivi kijana Christian Leonel Ateba Mbuda alichokifanya jana anaongelewa sasa hivi, imekuwa ni gumzo Afrika.
Kifanya jana.
Kwa hiyo ukitaka uongelewe hapa Afrika, njoo wapi? Njoo nini? Njoo Simba Sports Club. Kama ukirifaa tu ukiflashback Mwamba wa Lusaka kipindi hicho alikuwa akifunga pale Simba. E bana, mitandao ya kijamii Afrika nzima inajua. Leo hii juzi tu kapata goli ambalo kumpindua pindua mtu tu bahati nasibu, lakini hakuna mtu anamuongelea. Hakuna ile status kwamba kuonekana Mwamba wa Lusaka kafanya kitu fulani hivi na hivi. Wameshinda goli 6 hizo za mchongo na wafanyakazi wa benki, lakini hakuna kitu chochote kinachoonekana kwamba kimefanyika ni cha maana. Umeona, wala ile shangwe. Lakini kwetu Simba sisi tushazoea, ni kawaida. Kwanza jana tumefuzu, tunaona ni kitu cha, sio kitu cha kuchekelea. Sisi kitu tunachoona tutashinda, tutakweli tutapiga vibe tukiingia nusu finali.
Lakini kaka Faisal bwana, wanasema kwamba jana wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club waliweza kutumia uchawi. Kuna video ambazo zimekuwa zikitrend sana katika mitandao ya kijamii. Ameposti shabiki wa Young Africans Last Born wa Yanga, ikionyesha kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanavitoa ama wanaviweka pale kwa upande wa goli la golikipa wa Al Tripoli. Imekaje mnatumia uchawi? Goal Boys wanasema ndo man of the match.
Tunajua kwamba wakija kwenye uwanja wetu wanakuja nafuata umbea kama huo, wanachunguza, yani hawajafuata mpira afu roho zinawauma.
Mbea jamaa.
Ni mbea sana yani huo dogo, kama ananisikia ni ajue kama yeye ni mbea. Alafu kitu chengine, wao wanaumia kwa yale kutokana na yale matokeo. Na kama ukisema man of the match ball boys, wao wangeingia ball boys wakashinda yale magoli. Walioshinda ni wachezaji. Alafu ingekuwa kama ni uchawi unatembea namna hiyo. Wao wameshazoea kwa mambo hayo, kwa sababu wao ni kawaida kuroga. Kwa hiyo kama nini ile Nigeria au Gongwazi.
Nyuma mwiko.
Nyuma mwiko Gongwazi jina jingine, au Ngogwe au Vyura. Maana yake kwamba ungeona Nigeria leo hii wanachukua World Cup. Lakini kwamba uchawi utumike, lakini wachezaji unao. Si ikawa wasema waroga tu uchawi watumie, lakini wachezaji una, utachukua nane kama kawaida. Lakini wao wameozeshazoea uchawi kama walivyofanya au kitimu kidogo cha benki, lakini wakifanyia mafigisu, si ndio CBE sijui CRDB, wamekifanyia mafigisu, wamekipiga goli 6 kwa uchawi wao wanaosema. Lakini hao gongoazi au mashabiki wao. Lakini sisi vitu hivyo tuna kawaida, hakuna mtu alienda kumwaga la nini. Yule dogo kaenda kufanya huo unaosema sijui ni uchawi nini, hatujaona. Sio Simba, ni dogo mwenyewe interest zake. Lakini ungemuona mshabiki wa Simba au Simba mwenyewe kabisa au kiongozi ameenda kufanya vile vitu. Sisi tumeingia uwanjani, kocha kafanya mambo yake, tumepata ushindi mwanana. Lakini wao ndo wakicheza na mechi kama zile wanatumia sana ndumba, alafu wanaona kwamba ile ndumba ina nini, inalipa au inafanyaje, na kwa hiyo wana compare kwamba wenzao pia wanafanya vitu vile vile. Sisi tumecheza kandanda safi, magoli yameonekana, sio ile papatu papatu goli limeingia lieleweki, mpira umepigwa kule umezunguka umeingia kama mechi zao, mpaka mechi za friend match wanatumia uchawi. Sisi hatufanyi vitu kama hivyo.
Lakini kaka Faisal bwana, unataka kuniambia kwamba klabu ya Young Africans chini ya Rais wa Yanga kwamba anateseka sana kiasi kwamba mtume message, ina ukweli kiasi gani na mibarua kama yote?
Sio meseji, wanamtaka sana arudi. Yaani wanamtaka sana arudi ili wammalize.
Tumeshuhudia Ally Kamwe aliweza kupost kupitia ukurasa wa Instagram, amesema kwamba mashabiki wa Yanga wote ambao wenye chuki na Feisal kwamba wamuombe msamaha, lakini pia kama walio mwanifollow wamfollow. Imekaje? Pengine Ally Kamwe ajisogeza kidogo kidogo kwa mdogo wako.
Au si ndo wanafiki au ndo wanafiki wale au waliosema mambo yao unaowataja au ndo wanafiki wa kwanza, au si ndo wao walikuwa wanampondea wanaosema kiwango chao cha kawaida, wanaosema mchezaji gani anaokula ugali na sukari, lakini leo wewe wanataka kusema sijui ku unfollow na nini.
Nani mnafiki huyo? Anasema kiwango
Sisi kwa kwetu mpira sisi hatuchukulii ile beef, hatuchukulii nini, lakini wao walichukulia beef na maroho yao kuwakunja. Lakini leo anawaonyesha, unajua yule jamaa anapoingia uwanjani anaonyesha kile kiwango chake, na wamemtafuta sana, wamemkosa, na wameona anazidi kufanyaje, kupepea. Ndio maana wanataka kumuingiza kwenye 18, akija kwao wamfanye cha kumfanya ili wazidi kumdhoofisha. Sasa yeye ameshtuka na hawezi kwenda kule, lazima ataenda timu nyingine anayoipenda, na family yote timu wanaoshabikia ni mnyama.
Lakini Brother Lauzinho, unataka kuniambia kama mfano akienda klabu ya Young Africans sasa hivi amekutana na Yanga ya moto, Yanga ya goli 6, Yanga ya 6G chini ya Miguel Gamondi, kuna namba anaweza kaitoa pale.
So namba tu kwanza, hilo neno la kuwezekana kwenda hawezi kwenda.
6G hao.
Yaani kuwezekana hilo neno tu la kwenda hawezi kwenda, la kwanza hilo. La pili, hakuna mchezaji yoyote anaweza kumweka nje pale Feisal Salum. Umeelewa? Hakuna mchezaji yoyote na kwamba huyu ana kiwango kikubwa.
Ndio.
Feisal akaingia pale akamweka nje akakaa benchi kama ana injury au na matatizo yoyote. Hakuna mchezaji hata mmoja. Sio Aziz Ki, sio Pacome, sio Chama wao, sio sijui Mudathiri nani, yoyote hawezi kumweka nje. Anaanza first 11 pale.
Lakini nyie mashabiki wa Simba mmesema kwamba Chama ni mzee, amewafanya vibaya CB.
Sasa wao mfanya vibaya, nimekuuliza unamfanya vibaya mtu mfanyakazi wa benki wale si sawa sawa na hata na timu ya Ndondo Cup ya Shafi Dauda ni bora kushinda ile.
Kwa hiyo wale wanafurahia.
Yaani ile pale, sikia ile timu umeiona? Ile timu na Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar ni yani ni timu kubwa kushinda au wale Fountain Gate waliochukua chuma 4 na Simba. Wale ni bora kushinda hata wale. Umeona wale pale Kagera ni bora kushinda hata wale. Kwani Gongoazi zikakutana Kagera kafunga goli ngapi?
Kagera. Funga lakini.
Goli ngapi?
Moja.
Kwa papatu. Simenelewa? Lakini wale mbona kuweza kufunga goli 6? Maana yake ile Kagera ni bora kushinda wale pale CRDB sijui wale sijui NMB.
Kwa Kagera ni fundi.
Ndio maana nikakwambiaje wamekutana na mizoga, ndio maana wachukua goli 6 ngapi? Tena kule wameshinda. Ile timu ingekutana na Simba Sports Club sio 6. Yaani mechi ya kwanza angechukua 10, mechi ya pili angechukua 10. Yaani sisi tungechukua yani zile hela za mama, sisi tungechukua takriban hata milioni 100.
Kwa hiyo mmekubaliana kwamba Feisal bwana Azam Kampunga aendelee kusalia pale kama familia.
Ya, tunacho mchezaji ukicheza mpira maana yake wewe ni mfanyaje? Unatafuta fulus. Na fulus pia kutafuta kuna muda unaangalia. Je, natafuta fulus alafu unaangalia malengo yangu, je, yanatimia? Malengo yake kutumia vipi? Anataka kucheza klabu bingwa yule. Anataka kucheza shirikisho. Umeona? Ni makombe ambayo yanakuonyesha mbele zaidi ili upate pesa zaidi. Kwa hiyo pia tutaangalia fulus, lakini fulus hiyo inayoangaliwa ya njuluku.
Huko yani.
Lakini wakija kama Simba Sports Club, wakija na pesa ya kutosha, najua tajiri wao sio mtu wa maneno maneno. Uwezo huu tajiri wa Simba sio mtu wa maneno maneno, ana uwezo wa kutoa pesa.
Mo. Lakini wanasema kwamba Mo hawi hamasa.
Hamasa
Nikizungumzia kwamba kuja kuwasapoti wachezaji wa Simba akija uwanjani haji.
wewe ukiwa hivi, just imagine wewe ndo unaambiwa bilionea, wewe ndo tajiri namba 1 Afrika kijana.
GSM anakuja lakini
Hivyo utakuwa kuna muda ratiba zako utakuwa na muda kila muda.
lazima niwape hamasa.
Watakuja hamasa ambao hawana kazi za kufanya zaidi ya ile.
Kwa hiyo wageni ana kazi ya kufanya.
Lakini yule tajiri tajiri atulizi atusemei wewe umeongelea swala la mwekezaji. Yule ana kazi nyingi na ukiangalia na maratiba yake timetable iko nyingi, lakini uko pamoja na Simba anaangalia popote alipo yeye anaifuatilia Simba. Na ukiangalia jana mzigo umewekwa mwingi. Vijana wametoka pale licha ya milioni 10, umeona ile milioni 15 goli la mama letoka.
Mbona wanacheza cheza
Pesa ina thamani na tunashukuru Rais wetu Samia Suluhu kwa kuitoa ile pesa kutia hamasa nini hii michezo yetu ya football.
lakini Yanga wamewashinda.
Lakini niwaambieni ile pesa ile tolewa pale anapewa Pimpin Kamara milioni 15. Bosi amesema hiyo mpeni Kamara tu kama ila vocha atatuma huko kwao Gine, lakini mzigo uliowekwa pale kila mmoja anatoka na furaha. Akosi mtu kila mmoja milioni 20, milioni 30.
Kila mmoja.
Yeah.
Hata Chasambi.
So Chasambi mpaka yule muosha vyombo Wa Simba Sports Club, hela inamuhusu milioni 20 yake anakula. Ile wamba bonus for everyone my friend. Sio kwa nini, for everybody. Sio kama wale kwa wengine tu kwa bonus inatolewa kiuchoyochoyo, watu wanapewa hela za hamasa wanazipigia ndani. No, huku kokote yani hela ikitolewa yoyote, hata yule muosha vyombo, hata yule anayefungulia geti ile pale Mbweni, milioni 20 inamuhusu.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba kaka wa Faisal kwamba mdogo wako piga wagalagaza akija Simba tajiri Mo anatoa milioni 70.
So 70 tu atakuwa tajiri. Yaani atakuwa tajiri ya kutupia, yani atakuwa tajiri ya kutupia mbali. Wewe kuna mchezaji wa Simba unamuona ana njaa? Hebu nitajie tu mchezaji wa Simba huyo kabisa, huyu ana njaa, huyu yupo vizuri.
Barua.
Barua? Wewe unajua Barua analipa shilingi ngapi?
Barua ana njaa sana wanasema.
Wewe unajua Barua analipa shilingi ngapi? Wewe mtu mnataka kumsajili kwa milioni 30, si ndio hela ambayo Barua huyo anafanyia shopping tu. Yaani ya
Kwa hata milioni 100 namlipa kwa mdogo wako.
nakwambiaje, sio 100. Yaani yule atakitaka 120. Mandhari tu pale uwanjani anafurahisha wana Simba. Hiyo ni kitu kidogo tu. Sio tu tajiri. Wana Simba wakisema mlipe mshahara ule Faisali, wana uwezo wa kumlipa kila mwisho wa mwezi, wakachangia na kumlipa. Umeelewa? Kwa sababu wana Simba kwa wingi. Ndio nikwambie kwamba kitu kinachoendelea ni kwamba bosi amenuna, yani kwamba kadhamiria sasa hivi ubaya ubwela. Ndio nikwambie ile timu ya Simba hakuna mchezaji. Wewe kweli kwa kiwango cha Kagoma unataka kumsajili milioni 30. Tena milioni 30 hiyo unaitoa kwa mafungu 15 15. Wakati wanaume wanaweka 350 kwa nani tu huyu nani Ulamiklawi imewekwa 300 na mchezaji wa kawaida. Je, kwa Yusuf Kagoma kawekwa ngapi? Licha ya mambo hayo, pale Simba kuna mpunga na wachezaji wao ni jana vijana wanavyofurahi, vijana wameenjoy, wanashangilia, unity ipo, hospitality ipo, unaona kabisa wachezaji wakishangilia, wana ule umoja. Ukiona mwenzao akicheza rafu wote wanaenda wana panic. Sio Simba ile mtu kacheza rafu watu washakula hela yao, washaika mfukoni wa duka, watu wako kimya, mtu haangalii, mtu anafungwa, wengine wana machungu wao wanachekelea, wanamaliza wanapiga selfie. Jana watu walikuwa goli limepigwa tu goli moja tu, watu wametulizana, ambia babu tutulieni, hawashenge kwenye mfumo wa ubaya ubwela. Tumewashenyeta jana.
Kwa hiyo tutegemee kwamba mdogo wako arudi katika timu za Kariakoo hususan Young Africans.
Tunategemea tu kwamba Faisal Salum kurudi Simba Sports Club. Yeah, tutegemee hilo kurudi Simba Sports Club.
Sio Yanga Africans.
Yanga wanamtaka na wanadhamiria na kujipendekeza kutaka kumfollow.
Engineer anafanya
Sisi tu waendelee kumfollow, watamfollow, watamnini, sijui msamee, watajua wenyewe. Lakini tu yeye kama kawaida anakuja unyamani na dozi itaendelea. Na exclusive tunakupa tu exclusive ya nakupa tu kwamba yule jamaa dirisha kubwa hiyo nakupa.
sio dogo, dogo mwezi wa 12 alafu
Exclusive babu inakuwa ni dirisha kubwa. Dirisha dogo tushamleta Elie Mpanzu Kibisawala.
onekana jana.
Na mazoezi yataanza kesho.
Na
Mazoezi leo anafanya recovering, kesho mazoezi yataanza kwa sababu tumewapa mapumziko kidogo, wende wakaonana na familia zao, wende wakasalimie.
yaani kazi imeanza hata kama bado usajili.
Wa Morogoro wataenda leo, jana usiku ile walienda kwa sababu vijana wamekula mipunga yao ya maana, wende wakatumia na familia yao.
Jana kaweka kwenye range.
Sasa wewe ushawahi kuona wachezaji wao wamewekwa kwenye range hata nani watapakiza kwenye baluni hizo. Alafu
Kapekeza kwenye Mercedes Benz ile, unazijua zile? Nani ndugu yetu Ziki.
nani? Sasa Mercedes Mercedes Benz, afu angalia na ile Range Rover.
Na yenyewe na yeye mwenyewe anayo.
Yupi nani yupi hapo mtaalamu?
Zile wagon zile, kama unazijua.
Na nakwambiaje? Watu wameenda kwenye familia Kibisawala, kesho wanaanza mazoezi ili aingie kwenye mifumo. Yaani ikija dirisha dogo kwenye mifumo kishaingia, Fadlu kishaika vitu vyake, tunaanza na gongoazi.
Kwa kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club amebadilisha kwa kiasi gani Simba sasa hivi imekuwa sio Simba ya oya oya?
Watatutambua. Yaani Simba mpaka sasa hivi kuna 40% ya kocha Fadlu. Yaani bado haijafika hata ile 90 ya kwa kile kikosi anachokitaka. Bado hakijafika 70, bado anaingiza mazoezi yake. Maana mpaka sasa hivi amepata kuwatambua wachezaji. Yaani zile wiki sita alizozitaka ni kuwatambua mchezaji kwamba Mutale akimbiaje, Mutale ni mchezaji wa design gani, Ateba ni mchezaji gani. Ile ni 40%, bado 60. Kwa hiyo ikifika 100 watu watakimbiana pale, mtu atachukua 8, mtu atachukua 10, usione ni kitu cha kawaida hicho. Na ile group stage ile usishangae mtu kakanyaga kwenye mfumo kachukua 8, Yaani hiyo ni kawaida kwa Simba Sports Club.
Wanasema mnakutana kwa kukadiria mnaweza kukutana makundi na Waarabu kina Zamalek, na Zamalek ni
Ndo tunaowataka kwa sababu kundi. Lakini tunachotaka sasa hivi Zamalek tunataka kwa sababu kila mmoja akimbia, alafu ubaya tu tumpata kwa sababu tutakuwa na poti moja.
bingwa mtetezi yule.
Tutakuwa naye poti A. Kwa sababu pale kwenye kuchaguliwa naangalia poti A nani atakaa Zamalek, atakaa Berkane, atakaa Simba Sports Club na nani sijui Wydad sijui nani huyo atakuwepo. Lakini sasa kwenye ile poti A hatutowapata hao, tutapata wengine. Tutakutana huko robo finali, nusu finali. Ndio tutakuja kuonyeshana wanaume.
Umkanyage Zamalek, mtoto mdogo kabisa kwenu.
Sisi tunachukua bro, sisi tunachukua lile kombe.
Hapo
Tumezamiria na Kibisawala kiingia kama tutakakaa vizuri, wakikaa tu ovyo ovyo, Mabululu naye akaja pia pale. Sababu kule tumemwambia pale alipomaliza, tumemwambia hii timu itakushusha hadhi. Ukiendelea na hii timu unaweza usiitwe hata timu ya taifa ya Angola. Njoo timu kubwa, njoo ufanye mambo makubwa, baadaye utakuja kuonekana duniani.
naweza kumpa bilioni 4 nyie?
Yule sio bilioni 4. Yule akija pale hata bilioni ngapi anakula bana, ni kawaida mo bana. Mwaki mtaka wale Waarabu si wanatia hela tu, yule anapewa hela kawaida tu. Ni mchezaji wa kawaida. Ateba ni mzuri kushinda Mabululu.
Kweli?
Uone alivyofanya kile kitu. Kwa hiyo akija pale atatulia tu, atacheza. Sio mchezaji mbaya, sio kama na mudhi yake. Mabululu ni mchezaji mzuri, tena vibaya mno.
Wanasema kazeeka eti.
Kwa age yake ni kubwa, lakini kwa kijana Ateba anaweza akachukua nafasi kubwa, lakini kwetu sisi Simba Sports Club tunatarajia tu kwamba vijana wataongezeka kwa sababu kila wapo wachezaji wa Gongowazi wanatamani kuja kucheza Simba.
Kama nani?
Wapo.
Mnyeto.
Sio Mwamnyeto. Mwamnyeto ni yule ni mshabiki wa Simba tunafahamu. Lakini mchezaji ambao huo Aziz Ki unaomuona au akina Pacome, ya kina ya Watola Kwasi, hata yule kipa wao wanatamani kuja kucheza Simba.
Ndio.
Sema wanaojifikiria tutaanzaje? Lakini wanatamani sana wachezaji wengi kucheza Simba kwa sababu ni status, ni timu kubwa. Jana ranki umeziona? Waleta ranki sijui yuko chini nini, sijui kichaka tutakifyeka. Leo hii watafyeka kichaka kiko wapi? Sisi tumerudi kama kawaida namba 7 yetu kama Simba Sports Club ni timu kubwa bana.
Hamna stress. Basi sawa, nikushukuru bwana kaka Feitoto.
Asante sana.
Kiari.